Ninamshukuru Yesu. Mimi nilikuwa na ujauzito wa miezi 7 kasoro, lakini sidhani hata hapa kuna mtu aliona mimi nina ujauzito, sidhani. Lakini nilikuja kupata shida ambayo mimi mwenyewe sikutegemea, kwa sababu sikutarajia, sikuwa naumwa. Nilikuwa nakuja hapa madhabahuni vizuri, nacheza sifa vizuri. Yaani nilikuwa siumwi sehemu yoyote ile ambayo labda inaweza kusema kwamba ilikuwa ni tatizo, isipokuwa tu nilikuwa naumia mgongo, lakini ni kwa muda mrefu sana. Basi lakini tarehe 16 mwezi wa 8 tulikuwa na mkesha hapa. Nikawa nimekuja kwenye mkesha. Lakini kabla ya kuja kwenye mkesha nikiwa nyumbani, toka nimekuja hapa nilikuwa sijawahi kuchukua maji ya uzima na amani. Jumanne nilikuja hapa ibadani kama kawaida, nikahudhuria ibada vizuri tu, nikaenda mpaka nyumbani. Sasa nilianza kutumia yale maji siku ya Jumapili. Toka Ijumaa ile Jumapili ndo nikasikia kama hamu ya kunywa yale maji. Sasa nilivyokunywa yale maji nikasikia kama vile tumbo linavuruga sana, lakini sikujali. Sasa siku ya Jumatano asubuhi nikanywa maji. Sasa kitendo cha kunywa yale maji, sasa wakati nilikunywa maji alafu nikashika maji mengine nikaweka kwenye kimfuniko, nikaa napaka tumbo. Nikasema kila uharibifu ulioko ndani ya tumbo langu utoke. Nikaa naomba hivyo, lakini mimi nilikuwa sijui, ila naomba hivyo. Basi sasa haikupita muda mrefu nikaanza kuumwa tumbo. Nikaumwa tumbo, nikachukulia ile hali ya kawaida, nikawa naumwa tumbo, nasikia hali ni ya kawaida tu. Lakini kadri ya siku ambavyo zilikuwa zinaenda, hali ilikuwa ina change. Yaani nasikia sasa ilifika hatua kama mida ya saa 5 kasoro nikasikia uchungu. Uchungu kabisa, yani uchungu wa kujifungua. Sasa nikaa nawaza sasa huu ni uchungu. Sasa kama ni huu ni uchungu, nazaa mtoto wa aina gani sasa? Maana mtoto atakuwa ni mdogo. Sasa nafanyaje? Sina maandalizi ya aina yoyote. Basi kwao nikasema mimi ngoja nikae. Sasa nikimekaa pale, ule uchungu unaendelea, unakuja unakata, unakuja unakata. Mwisho wa siku nikanywa tena yale maji. Nilivyokunywa maji, kadri ninavyokunywa maji ndivyo tumbo linavuruga. Kadri ninavyokunywa maji tumbo linavuruga. Basi mwisho wa siku sasa roho yangu ikanituma kwanza, yani nilikuwa daktari mwenyewe. Nikaanza kujifanyia udaktari mwenyewe. Sasa nilipojifanyia udaktari mwenyewe, wanawake wanajua njia ikifunguka, kwa maana ile chupa inakuwa inasikika. Basi sasa nilishangaa sana. Kwa hiyo hapa ndo najifungua sasa. Haya, ngoja tuone. Najiambia mwenyewe kwa sababu nilikuwa peke yangu nyumbani. Basi nikakaa, ule uchungu ukawa unashika unakata na kunywa maji, unashika unakata na kunywa maji. Sasa kufika mida ya saa 7 kasoro ikabidi nimpigie mume wangu, nikamwambia njoo nyumbani. Akasema kuna nini? Nikamwambia wewe njoo. Yaani alikuwa amefika kama mlangoni, nisikia chupa inapasuka pa. Sasa baada ya kupasuka nitegemea wanawake wanajua ni huwa ni maji yanatoka kwenye ile chupa. Lakini kwangu mimi hakutoka maji. Alitoka kama vile unavyoona uende kununua maini yale yamekatwa vipande vipande. Alafu na damu nyeusi sana, yani damu ambayo si ya kawaida. Vilitoka vipande vipande vimekatwa, na bahati nzuri nilichukua picha. Toka vipande vipande vimekatwa vingi mno kwenye ile chupa sasa ambayo mimi nilitarajia ni ya mtoto. Basi baada ya kutoka vile, ile hali ikakata, nikakaa tena, nikakaa tena, baadaye tena uchungu unaongezeka. Sasa nikiwa najishika hivi nasikia kitu bado kipo, nikasema mtoto bado yumo bado.
Au ukajifungulia nyumbani hapo?
Yaani ile chupa ilipasukia nyumbani ambayo ilitoa yale manyama yale, mabonge mabonge yale meusi. Yaani kama unavyoona maini tu yalivyo, na yenyewe ndiyo yalikuwa hivyo. Basi Viki alivyokuja alishtuka sana akiwa pale mlangoni, wewe na hii nini? Nikasema na wewe uangalie, mimi mwenyewe sielewi ni nini. Basi nikakaa pale nikasema sasa hapa tufanyeje? Baadaye nikapata wazo la kumpigia mama kuhani. Nikampigia mama kuhani, akasema subiri baada ya dakika 3. Kweli baada ya dakika 3 nikapata kibali cha kuombewa na baba kabisa. Baba akaniombea, lakini baba alivyoniombea akaniambia nenda hospitali. Sasa alivyoniambia nenda hospitali, lile neno kwangu lilikuwa ni kama amenipa ushujaa mkubwa sana. Nilishika, nilikuwa na hiki kipeperushi hiki. Hiki kipeperushi ambacho tunakitumia kwa ajili ya Kutangaza Injili. Hiki kipeperushi cha baba nilivyokishika nikasema hivi, baba, kwa kweli hospitali siwezi kwenda. Ile imani ulionayo wewe mimi ndio naitumia leo kupata ushindi. Basi nikashika hiki kipeperushi, nilikuwa nimevaa sketi, alafu nikakiweka hapa, nikaweka kwenye tumbo. Nikasema kila alichokusudia shetani hakitofanikiwa kwa sababu baba yuko pamoja na mimi. Basi nikakaa, ule uchungu ukawa unakuja mkali sana. Yaani ulizidi sasa. Mimi nilichukulia kawaida. Nikishika hivi namwambia Viki, tunajipa tumaini kabisa. Lakini mtoto si bado yumo, yumo. Kwa hiyo tunasubiri. Kwa maana uchungu ukija anadondoka yani tonge moja moja. Uchungu ukija anadondoka moja moja. Tulikaa mpaka saa yes, alikuwa anatoka kimoja kimoja, yani kikijisikia tu kutoka kinatoka.
Yaani vipande vipande.
Nilikunywa yale maji mpaka yakaisha. Basi nikasema sasa hapa mimi hospitali siwezi kwenda. Niliumia sana, nilipata maumivu makali sana. Lakini wakati nimepata maumivu makali, kwa sababu nilikuwa naona sasa nimechoka, nimefika mwisho. Alafu nikishika hivi nasikia mbona huyu mtoto bado yumo bana. Kwa maana hata kama bado yumo, najipa imani kwamba bado yuko hai. Kwa sababu mbona anageuka geuka? Namwambia Viki, sawa sawa, wote tunajipa imani. Kumbuka hospitali ishakataa, siwezi kwenda mimi hospitali. Nataka nidhihirishe Yesu, mimi naabudu Yesu wa namna gani. Ile ndio ilikuwa neno langu kuu. Nilimwambia Yesu siwezi kwenda hospitali. Leo nataka nithibitishe naabudu Yesu wa aina gani. Basi nikakaa.
Usije ukajaribu imani kama una. Tuendelee.
Basi nikakaa, Viki akaniambia sasa hapa tunafanyaje?
Ehe.
Mwenzangu alitoka kama yupo, tulijua yuko ndani kwenye chumba kingine anakula, kumbe kaisha sepa. Tuko sisi wenyewe wawili. Basi kama mume wangu
Nani amesepa sasa? Alivyoona tukio yeye akakimbia.
alituacha tu, alitoka kama yupo.
Wanaume tuna moyo mdogo.
Basi sasa mwisho wa siku niliposikia maumivu yamekuwa makali, nikamwambia Yesu, nikaanza kumkumbusha vitu ambavyo nimeshafanya.
Tuendelee, ehe.
Nikamkumbusha Yesu, kumbuka kile, kumbuka kile, nikaanza kumkumbusha. Nikamwambia mimi siwezi kufa kwa namna hii. Lazima nifanye kazi iliyonipeleka madhabahu ya uzima na amani. Basi mwisho wa siku uchungu ulikuwa ni mkubwa sana. Nilipata maumivu makali sana. Lakini hii picha nilikuwa nikiomba na natumia imani, kwa sababu nilikuwa nishaomba, natumia imani ambayo anayo baba. Na mimi naongezea ya kwangu, siwezi kwenda hospitali. Nilishika hii picha kwa mara nyingine nikamwambia Yesu, wale malaika ambao wanamlinda baba, malaika wa kitumishi, basi waje kunilinda na mimi kwa sababu ni mtumishi wako. Basi nikaa pale, ikaenda mpaka saa 2, mpaka ikafika saa 3 kasoro. Sasa ilipofika saa 3 kasoro, nilipotoa ile ahadi, nilishangaa sana. Alikuja uchungu ambao hauumizi, lakini unasikia ni mkali sana, yani sipati maumivu lakini ni uchungu mwingi sana. Baadaye nikaenda kukaa kwenye ndoo. Kumbuka muda wote huo anatoka vile vitonge kimoja kimoja, lakini vinakuja na damu nyeusi. Sikuona damu ambayo ni ya kawaida. Mwisho wa siku nilienda kukaa pale kwenye ndoo, nikashika hii picha tena nikaweka kwenye tumbo langu. Nikasema lazima utoke kwa njia ya kawaida. Basi nilivyokaa pale kwenye kindoo nisikia kitu kinatoka pu. Yaani kilivyodondoka, kwa maana nikaanza kujishika tumbo. Nikasikia sina kila kitu. Nilishangaa sana. Nilishangaa mno.
Kwa kikatoka chote.
Yes, kikatoka chote. Lakini cha ajabu kilivyotoka na penyewe nilichukua picha. Mimi nilitegemea mtoto, lakini alikuja kutoka kitu ambacho yani mimi mwenyewe sikuelewa. Alikuwa ni mtoto, alikuwa ni nini? Basi ilikuwa kama mfuko, lakini huku unaona kabisa kuna ile hali ya utumbo kama
Sema kila uharibifu uliopandikizwa lazima utoke.
kila uharibifu uliopandikizwa lazima utoke.
Tuendelee.
Basi huku pembeni kimekaa kama unavyoona labda mbuzi imechinjwa ina mfuko wake ule.
Utumbo.
Yes, alikuwepo utumbo kabisa pembeni.
Na umepiga picha.
Yes, nimepiga picha. Alafu huku pembeni yani palikuwa pameoza. Yani ni kitu ambacho nilikuwa nacho kimeoza kwa muda mrefu sana. Basi
Kwa kumbe ulikuwa unatembea na kitu kimeoza tumboni bila kujua.
ndio, na nilikuwa vizuri, siumwi tumbo. Basi kile kilivyotoka sasa ndo akaanza kutoka ile damu ya kawaida. Alitoka damu nyingi sana sana, damu nyingi sana mpaka nilishangaa mimi hapo.
Nani alitoka damu? Nilikuwa namsemea mwingine, kumbe ni wewe. Yaani wewe ndio ukatoka damu nyingi sana.
Yes, ndio.
Sawa, endelea.
Damu ilikuwa nyingi sana. Kwa maana ile damu ilitoka, akana baadaye kile kutoka akatoka tena vingine, baadaye hapo ndo vikaisha.
Na mimi ndo nikasikia sasa kama vile mtu alikuwa amebeba mzigo mzito, sasa ameutua. Na mimi pale ndo nilisikia kabisa nimetua ule mzigo ambao nilikuwa nimeubeba. Kwa hiyo namshukuru Yesu kwa kuniponya. Alhamisi niliweza kwenda kwenye maabara. Nilipofika pale nikawaelezea, kwa sababu nilikuwa na shida yangu, nilikuwa nahitaji dawa. Sasa baada ya kuwaelezea nilishangaa kwanza wananiogopa. Sasa nikaona wote wanarudi nyuma, wananiuliza we ni nani? We ni binadamu wa kawaida au ni nani? Kwa sababu huwezi kuishi kwa hii namna. Sasa yule akaniuliza akaniambia, kwani kilitoka tokaje? Kwa sababu hakiwezi kutoka kwa hali ya kawaida mpaka uende hospitali, kwa maana upate support wa kuweke vyuma kuweza kukivuta. Sasa wewe ilikuwaje kikatoka?
Unaona hiyo, lazima uingize vyuma afu wavute.
Waweze kuvuta.
Sasa kitu kilichokufa hakiwezi kusukuma kikatoka.
Basi akaniambia hakiwezi kutoka hivi hivi. Sasa wewe ni nani? Kwa nini kilitoka hivi hivi? Ulitumia nini? Nikamwambia kiukweli mimi ninasali kwenye madhabahu ya uzima na amani. Kwa hiyo nilikuwa nimechukua maji. Kwa hiyo nilipokuwa napata uchungu, kama vile mwanamke akiwa anajifungua labda hana uchungu, huwa wanampa sapota ya nilikuwa natumia maji. Sasa maji ilikuwaje mpaka kikatoka? Nikasema basi hayo maji ndio yalikuwa hivyo vyuma. Kwa hiyo ni ya kanisani. Alishangaa sana, akaniambia kama unaabudu, yani Mungu naye muabudu wewe, mimi sijawahi kumuona. Kwa sababu wanawake wengi wanakufa kwa ajili ya hili tatizo. Sasa imekuwaje wewe umesurvive? Kwa sababu alivyokuwa ananipima akaniambia hiki kiumbe kimefariki miezi 4 kabisa. Kwa sababu hii dalili ilianza muda mrefu, nilimueleza dalili zote.
Kwa hiyo alikwambia kilikufa miezi 4 iliyopita.
Miezi 4 umekaaje na hiki kiumbe miezi?
Kwa miezi 4 unatembea na kitu kilichokufa.
Yes. Akaniambia umesurvive kwa miezi 4, unaishi na kitu ambacho kimekufa na kimeishaoza. Nikasema we binti ni wa ajabu, Mungu atakuwa amekuchagua ukamtumikia.
Amen.
Ndiye anavuja damu na hivyo kwa huruma, huruma. Nikaona huyu akimbia hospitali haraka sana.
Amen.
Sasa yeye kwa imani yake akasema hapana. Akanigomea hadi kuhani.
Amen.
Yesu akamtetea.
Amen.
Yesu akamtetea. Wewe fikiria, mwanamke anayejifungua mtoto tu aliye hai anajifungua kwa mateso na kwa uchungu. Fikiria mwanamke huyu ambaye alikuwa na kitu kimeoza, kimeharibika tumboni. Maana yake hakina sapota. Mtoto akiwa hai tumboni, maana yake hata kule kucheza cheza, kufanya fanya hivi kunakupa sapota ya kusukuma na kuchomoka.
Ndio.
Sasa kitu kilichooza, kilichoharibika, kimekaa kwenye tumbo miezi mingi, unakisukumaje?